Gazeti la Daily Nation. Amezungumza rais wa taifa hili, rais wetu wa tano, Dr. William Samoei Ruto. Adani deals good for you. President William Ruto has finally shown his hand, throwing his weight behind the controversial multi-billion shilling Adani deals in the energy, transport and health sector. Adani deals, dili hizi ziko kwa sekta zipi? Adani wataingilia kwenye sekta ya kawi, wataingia kwenye sekta ya usafiri na uchukuzi, na waingie kwenye sekta ya afya. Rais Ruto anasema msio na wasiwasi wa Kenya, Adani deals ni nzuri sana. He says this will help to ease the tax burden on Kenyans and reduce the country's reliance on borrowing. Rais William Samoei Ruto anasema Adani ikitupa deals ama ikiingia katika hizi sekta tatu ambazo nimezitaja, ikiwa ni sekta ya kawi, sekta ya usafiri na uchukuzi pamoja na sekta ya afya, itawasaidia Wakenya kupunguziwa ule mzigo wa kutozwa ushuru. Amezungumza. Ukurasa ni wa 7. Anasema siwezi nikapotosha taifa langu, Wakenya ni wangu na ninawajali mimi, niwapotoshe kweli? Vane. Ukurasa ni wa 7 gazeti la Daily Nation. Why Gachagua wants judges to quit case. Naona ndio taarifa zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Ateya, kwa hiyo sitalizamia hilo. Haya, how Wells Fargo boss walked into death trap. Pole sana kwa sababu kuna family member wake wa karibu sana ambaye ni rafiki yangu, na wakati wakimtafuta huyu bwana tulikuwa tunazungumza, na kwa bahati mbaya sana wakati alipatikana kama tayari ameuawa, rafiki yangu akaniambia, guess what, we just found our brother dead. Poleni sana kwa familia hii. When Wells Fargo Human Resource Director Willis Ayeko Onyango flew out of Nairobi on October 18th to mourn with a friend who had lost his mother and attended to other matters, he thought he would make his way back into the city as usual, but this was not to be. Aliuawa kinyama sana. Poleni sana kwa familia ya bwana huyu ambaye alikuwa ni mkubwa kule Wells Fargo, Bwana Willis Ayeko Onyango. Poleni sana. Ni kisa ambacho pia kilituhuzunisha, manake mtu wao ni rafiki yangu wa karibu sana. Poleni sana. Ilikuwaje? Alijipataje kwa mtego huo hadi kuuawa? Gazeti la Daily Nation ukurasa wa 3, taarifa hizo zimeangaziwa.
Gazeti la The Standard headline inaangazia hayo yaliyo mahakamani. Swali ni je, anapoendelea kujikaza na kujikakamua kutafuta mawakili zaidi, kupanga mawakili, je, DP atatoboa? It is race against time as DP goes for judges. The impeached Deputy President Gachagua is not relenting in his push to have the three judges withdraw from hearing consolidated cases challenging his removal from office, even as the question of whether or not orders blocking his impeachment by Kindiki Kithure have run out simmers. Ukurasa wa 4 na 5. Yaani bado anasisitiza, wale majaji wanamsikiza tu, lakini yeye anasisitiza hataki wasikize kesi yake, lakini ni hao hao wanaendelea kumsikiza. Watafiti na wachanganuzi wanauliza, kweli Gachagua si anatubeba ufala? Wengi wanauliza huko mtaani, lakini yeye anasema ako mahakamani kupata haki. Swali ni mbwembwe hizi zitazuia Kindiki kuapishwa kama DP? Na mbwembwe hizi zitamrudisha ofisini Gachagua ama ni maji yaliyomwagika hayazoleki? Soma mengi ukurasa wa 4 na 5. Why is still in court? Na majaji wengi hivyo vile waliopanga laini. Hata mimi nashangaa kama nyinyi. Ukurasa wa 4 na 5 anajua mengi Gachagua. Lakini ukiangalia ukurasa wa kwanza utaona picha ya nani? Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mara nyingi haonekani, lakini sasa hivi anaonekana pale amepigwa picha akiwasili Afrika Kusini kwa mkutano wa Afrika kuhusu usalama wa Afrika, amani ya Afrika. Na mkutano huo unafanyika wapi? Afrika Kusini. Ako huko, I think ni Abidjan, Nigeria, si Afrika Kusini. Yeah, na, asante. Ni Abidjan, Nigeria, si Afrika Kusini. Amefika huko. Ukimwona tabasamu, yaani unajua Uhuru Kenyatta ni kama hata yuko Kenya. Hata hizi stori zote hajawahi ongea. Hata wakati Gachagua alisema naomba msamaha, akanyamaza tu. Hasemi lolote. Nafikiri alisema nifunze kunyamaza. Ule wimbo nifunze.
Wakati mwingine kimya, wakati mwingine unaambiwa kimya huwa ni kizuri sana.
Kizuri. Haya.
Twende wapi? Ukurasa wa 3. Jana kumekuwa na hali ya mshike mshike huko Eastleigh, Melody. Inasemekana kwamba kuna hali ya taharuki Eastleigh. Watu wameshtuka, watu wanaogopa, wanaogopea maisha yao baada ya mauaji ya wale watatu Eastleigh. Sasa jana kulikuwa na tear gas, wananchi ndio hao, maafisa wa polisi ndio hao. Nasikia jana kilikuwa kubaya Eastleigh. Hakukuwa rahisi. Ukurasa wa 3 utasoma mengi kama wewe hujui ni lipi linatokea. Ukurasa wa 3 kwamba kulikuwa na mauaji yaliyotokea Eastleigh. Fear and grip 3 over killing of the three family members. Three family members.
Mama na watoto wake wawili.
The mutilated bodies were discovered in Machakos, Parklands and Bahati. You can imagine three family members, mwili mmoja upatikana Machakos, mwingine Parklands, mwingine Bahati, Bahai.
I know, I know.
Si unashangaa vipi?
It was so wrong, so wrong.
Sasa inasemekana kwamba hiyo imeleta shida, wenyeji wa Eastleigh wakisema wanataka usalama.
Na katika kisa hiki watoto wawili walitoka kwa nyumba usiku kwenda kutafuta mama yao. Mama ndiye alikuwa amepotea kwanza.
Wakawawa.
Kwa watoto wanapotoka kwenda kutafuta mama yao wakauawa. Very wrong.
Ukurasa wa 3 gazeti la The Standard.
Poleni, poleni.
Alafu Melody ukurasa wa 2, success card utatuma, muda upo lakini utatuma success card.
Mie. Wapi? Okay.
Grade 6 assessment test begin as high stakes KCPE first out. Wale wa KPSEA grade 6 wanafanya mtihani wale sasa, kwa sababu KCPE sasa haipo. Kwa hivyo wale today over 1.3 million grade 6 candidates will begin rehearsals for Kenya Primary School Education Assessment KPSEA exam, marking a significant shift in Kenya's primary education system.
Wale wa KPSEA.
Sasa ndio 844 imeisha hivyo. Yaani KCPE iliisha hivyo.
Asante. Imagine. Na hivyo ndio system zinabadilika na siku zinasonga. Gazeti la Taifa Leo yale yale niliokuwa nimeyataja kwamba Ruto atetea dili za Adani.
Tetea.
Ruto atetea dili za Adani.
Baba akatetea.
Baba pia akatetea.
Aliyebaki nani? Kalonzo wa kupinga. Si ukweli?
Okay.
Si
Radio Citizen.